Sorry.
No problem. I think kuna watu wawili hapo, alisema kuna maminista wawili na ukiendelea hivi atakuja kunini kumwaga kila kitu. Sasa sijui huyu Tash ako na influence gani, sijui, sielewi.
It's okay, Pico.
Kwa sababu hebu niulize, kwa sababu imagine ati blood related anakatazwa ati mtu hata hawana ukoo hawana anything, hadi familia hata brother siblings za mama yao, hizo ni
Unajua mke wa Sudi, mali mimi I found it problematic. Sijui, maybe mimi I'm not too exposed, but niwaulize nyinyi wazazi wenye mko hapa. Can you allow your teenage daughter to fire your house manager? Amvute kazi?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi wewe?
That thing mimi ilini take by surprise. Huu mtoto anapataje the guts and authority ya kusimama mbele ya house manager mtu mzima kumliko ati anamfire usiku wa manane, na huyo mwanaume ako tu hapo.
The power they have given that girl, soon watakuja kulia wote. Na tena sana huyu chiwawa atatorokea watoto wake akiona huku kimeumana, na ndio maana Kanyari alikuwa analia nauliza watanirudishia watoto wangu
Hata ngoja kiumane, akiona pesa zimeisha.
Mi hata hiyo shule mi nilikuwa nasema vile nilisikia akisema nikasema hata hiyo shule mbona hata na yeye anaendelea kulipa, wacha akae nyumbani more than 2 weeks mpaka akili zinini ziamke.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sema huyu mtoto sasa anyang'anywe simu. Ulisikia, uliona, sijui kama uliona hiyo video akiongelelea stori za ati ukitemwa vile unafaa kufanya. Imagine at that age.
Yeah, niliona akiadvise watu juu ya mapenzi, don't cry in front of your man. I'm like, what the hell? Hey, I saw that video akipeana advice ati don't cry in front of your man.
Najua vitu mingi sana huo mtoto.
You don't show your man tears.
Ai, hata kama mnasema ati ni kuchanuka, hiyo si kuchanuka.
Eh?
That is too much.
Niliona hiyo kitu nikashtuka. Huo mtu alijuaje hufai kulia mbele ya your man? He.
Imagine. And in fact question him, sijui ask him, sijui what. Na ako na confident anakondoa macho. Yaani amejiwekelea miaka 10 juu ya hii age yake. Hizo ni vitu, hizo ni mawot sasa, seriously.
Nakwambia it's crazy.
Na hata hiyo koti, lakini sasa unasikia na, Tindi, wacha ni kucorrect hapo. Ulisikia I think huyu Tash alisema kuna maminista wawili wanamback kwa sababu kotini wakienda wao ndio wako na ni kama wao ndio wamehold hiyo case yake.
Peacock sidhani Peacock ameitisha kupandishwa, sidhani anapandanga guest. Acha nimwangushe. Akitaka ataniandikia hapo. Continue nani mke wa Sudi, sorry.
No problem. I think kuna watu wawili hapo, alisema kuna maminista wawili na ukiendelea hivi atakuja kunini kumwaga kila kitu. Sasa sijui huyu Tash ako na influence gani, sijui, sielewi.
It's okay, Peacock.
Kwa sababu hebu niulize, kwa sababu imagine ati blood related anakatazwa ati mtu hata hawana ukoo hawana anything, hadi familia hata brother siblings za mama yao, hizo ni
Unajua mke wa Sudi, mali mimi I found it problematic. Sijui, maybe mimi I'm not too exposed, but niwaulize nyinyi wazazi wenye mko hapa. Can you allow your teenage daughter to fire your house manager? Amvute kazi?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi wewe?
That thing mimi ilini take by surprise. Huu mtoto anapataje the guts and authority ya kusimama mbele ya house manager mtu mzima kumliko ati anamfire usiku wa manane, Na huyo mwanaume ako tu hapo.
The power they have given that girl, soon watakuja kulia wote. Na tena sana huyu chiwawa atatorokea watoto wake akiona huku kimeumana, na ndio maana Kanyari alikuwa analia nauliza watanirudishia watoto wangu washa.
Hata ngoja kiumane, akiona pesa zimeisha.
Mi hata hiyo shule mi nilikuwa nasema vile nilisikia akisema, nikasema hata hiyo shule mbona hata na yeye anaendelea kulipa, wacha akae nyumbani more than 2 weeks mpaka akili ziamke. Sometimes sisi hii generation yetu tunafanyanga tabia mbaya. Mtoto amekosea na bado tunaendelea ati kababa oye, wacha tu nimpe. Mi sipeangi na kuanga kwanza mkali kama kitu ingine,
Leila request. Request.
mpaka akili zinarudi back. Ai.
Alafu ni kama unaona kama ile outburst yake ya kwanza, unajua mimi nilikuwa nimemtetea. I think ni kama Tash ndiye alikuwa amemtuma akamwambia enda ufungue hiyo live.
Sikuoni kwa guest.
Juu a normal adult utaangalia huyu mtoto yuko how old, hata angefikiria aseme watu watasema nini huku nje. Aka katoto ni kadogo. First of all, kufungua TikTok account lazima ukuwe 18 years and above. Walitoa hiyo nini, unless uko na guidance ya nini adult. Unajua at that time hata watu ni watu hawakujua, wangeripoti hiyo account ingeenda, wangesema she's young, she's 13,
Imagine.
wangeifunga.
Hata sijui kwa nini watu walikuwa wanakaa hapo wakiwatch 13K people wako hapo tu na wanasikiza huyu mtoto. Hizo ni ujinga gani?
Hata huyo mwanaume alipita akamuuliza what are you doing, akamwambia I'm on TikTok live na akamwacha.
Sasa alipita maksudi ndio ikae ni kama si unajua watu wange question, okay, where's huyu mwenye mnaishi na yeye, vitu kama hizo. So yeye kupicha white alipita hapo ndio ionekane I'm around.
Ati can we go and watch movie?
Unaona?
Ati family movie.
Kuna mtu
Mlimsikia?
Mtoto wa nani?
amesema point
Na mtoto wa nani? Na mtoto wa nani mnaenda kuwatch movie? It's so sad.
Kuna mtu ameandika hapa, huyo venye niliongea story ya huyo mtoto kufa ya house manager, amesema she did that ni kama like a madam of the house, so ni kama anajiona already yeye ndio hapo anakita kambi, hata sidhani kama atakubali Tasha aboard.
Lakini anajua huyo mtoto pia, anajua kuhusu huyo mtoto.
Lelo uko dunia gani?
Lola tu hatuko pamoja, ni kama hujashikanisha what you were talking about.
Mumprotect guys, ako kwa baa ni kama amezimeshika. So try to do as much as you can.
Leila, tulia tu hapo na umute.
Sipo kwa baa, lakini ndo natoka kwa baa jamani, zimeshika.
Mesa, thank you.
Poleni
Aya, mute, mute
Eh, ndo hivyo.
na mute
tu, mute tu, tuendelee.
Eh, mute tu mpenzi, kaa hapo juu mute.
nawasikiza, lakini nikitaka kutoa maoni pia muniache nitoe maoni yangu.
Tutakuwa hata utoe mpenzi.
Asante dadi wangu.
Ah, sawa mute.
Mute Adiva. Leila mute hapo. Aya, wacha niweke hiyo recording akiadvise wanawake. Msikize vizuri. Leila atanimaliza leo jamani.
Sasa mpaka ucheke tena.
Aya, tulia, tulia, just mute tuendelee.
Shamaliza.
Aya, wacha niweke hapa. Ngoja niweke hiyo recording.
Pekee, wacha nicheke. Ukiweka niambie na I love you.
Yes, aya, ndio hii nimepata, acha niweke.
Haya, ndio hiyo imepatikana jamani, nikimute.
In my life and I will not. Let me tell you, I've never dated in my life and I will not date back at 20. But you don't cry in front of a man. Why would you cry in front of a man? Don't cry in front of a man. You're a woman. Be strong. So never in my life will I say,
Alafu hii ya kucry. Jamani, mimi niko na kiherehere.
hapana, wewe sema mbona uli break my heart?
Leila tulia jamani.
Mimi jamani, leo
My heart. Sema if they cheated, say why did you cheat?
jamani, nikitamani kununulia mtu gift niko kiherehere. Sababu nataka kununulia mtu gift.
Hamnisikii?
Nitakusikia darling, lakini sababu nilikuwa nataka kununulia ka gift, niko na kiherehere.
Leila, hatuwezi kumsikia ukiongea.
Tulia, we enjoy your drink.
We mute.
Hatusikii ukiongea una nini?
Yo, mmenipigia nduru nyote, poleni poleni.
Aya, tulia hapo, acha ni wa nini.
Wacha niweke hiyo recording tena.
Naja, naja.
You, I've never dated in my life and I will not date mpaka I'm 20, but you don't cry in front of a man. Why would you cry in front of a man? Don't cry in front of a man. You're a woman. Be strong. So never in my life will I say, "Did you break my heart?" Hapana. Wewe sema mbona uli break my heart? And actually, don't say you broke my heart.
Habari, lakini sioni namba yake.
Sema, if they cheated, say, "Why did you cheat?
Unaiona?
I'm leaving you." Leave them. There's plenty fishes in the sea.
Hebu tuangalie namba yake. Edna.
Simple.
Leila.
Yeah.
Wacheni Leila tulia hapo chini guys. Ako kwa bana, ako kwa harakati za sherehe, so ajui what we are talking about. Wacha nirudie.
Let me tell you, I've never dated in my life and I will not date mpaka I'm 20, but you don't cry in front of a man. Why would you cry in front of a man? Don't cry in front of a man. You're a woman. Be strong. So never in my life will I say, "Did you break my heart?" Hapana. Wewe sema mbona uli break my heart? And actually, don't say you broke my heart. Sema, if they cheated, say, "Why did you cheat? I'm leaving you." Leave them. There's plenty fishes in the sea. Simple. Why did you break my heart? Give me another sensible nini. Give me another. Let me tell you.
Ndio hiyo hiyo video, it's done. Imeishia hapo. Maoni yako mama nani, mke wa Sudi? Do you find that nini problematic ama it's just an advice from a young exposed girl? Ah, no, Leila, utatulia hapo chini my dear.
Hapo
Nataka kuprotect juu uko drunk. Endelea mke wa Sudi.
hata ukisikiza ukiwa mzazi unasikia yak, hii ni gani? Hizi ni nini? Hmm? Juu hata mtoi wetu, watoi wetu wako over that age, but huwezi sikia wakiongelelea hizo story. Hmm? Hata wako mtoi wangu saizi ako na 17, ananga hata hizo ma live ma account ati za kwenda live, juu nilimwambia mpaka nitamwambia mali ataanza kufungua hizo manini matakataka zao. Ai. Mi mtoto hata niliona mtu mwingine akitukashifu ati tunaongelelea ati mtoto ati na mtoto tujue sijui ame lose mamake. Nikasema huu mtoto sasa akinyamaziwa ndio poa. Yaani tunaona tukiwa wazazi na tunanyamaza tusiongee ati anafanya mistake. Hizi vitu ndio watu wanafanya mistake hapa nje, alafu at the end of the day unaambiwa tu mnafanya vibaya.
Then, unajua hizo videos pia natengeneza, this is internet and people are not going to be kind to her.
Mtoto ana
Kama hiyo video kuna comment ya kwanza mtu amesema huyu mtu ni upcoming Alicia Kanini. Shaandika hapo hivyo.
Lakini sasa if you're not in a relationship, unanipatia unapeana aje advice ya relationship and you're not in a relationship?
imagine like imagine like how
At 13 years, 13 year old.
Aje sasa at 13. Huyu ni firstborn wangu. How are you doing all? Mimi si mtu wangu hawezi ingia TikTok live. Tutakosana vibaya sana.
Hata mimi
Hata ukikuwa na hiyo account, it doesn't warrant you to go on live. Umekaa hapo kwanza anasoma hizi international schools wada hizi malashes wanasoma aje nazo?
Si babake alisema hawakubalishwi, lakini huyu baba anamwambia ati it's okay, anamwalau huu dadi.
Kwanza venye huyu mtu ana hizo ana earn pesa from hiyo influencing, anaweza kuja akatae shule hata.
Nani? I think we give our kids a lot of leeway.
Anaweza kuja.
Yeah.
And honestly, and may her mother so rest in peace. I don't think this is something that Tash is, this is not Tash's doing. Let's call a spade a spade. This is the mother's doing. So,
Ama huyo chiwawa Jazz akuja tuonyeshe watoto wake versus hao wengine hawa wenye analea. Sasa tumjudge from hapo, atuonyeshe kama wake wako exposed hivi.
not really. I think no. Unajua, even when the mother was alive, let's not forget this girl was very vocal.
She was given that freedom even hisi kitu yenye imefanyika in a day, ni kitu imekuwa nini gradually from amepewa time ku the way she is now.
Yeah, she was given that freedom. Hii si kitu ya juzi. Amepewa hii kitu na mamake. And unfortunately, Mtoto ukimpatia hiyo nani, a lot of freedom pia is not good. Na as much as tuko uzunguni and we want to go with the flow and all that, but acha nikwambie kitu. Hata wamama wa kizungu, unaona na sisi venye hizi vitu tunaonanga kwa movie, that is not how wazungu wanalea watoto wao. These people are strict. They're very strict. So it doesn't sit well. Whatever huyu mtoto anafanya, it doesn't sit well. First from what you are doing to venye wamempatia hiyo liwe yenye kucha ni refu kushinda za wanawake ambao wana pesa, lashes ndo hizo zinatoa macho, you can't even open your eyes properly. Like everything is just wrong. And then now to exposing her to social media to that extent, plus mpaka ameanza kuingilia advising grown women, and now unaishi na step father. Everything is just not okay. Nothing about these children is sitting right, unfortunately, nothing. Na ndio maana kwa wakati mwingine ukilea, Waswahili wanasema ukilea mtoto wako kidogo, some days jeke absent, act like you're not there, ndo uone where am I going wrong, because hautakuwa kwa maisha ya watoto for you don't know, anything could happen the next morning and you're not there. You have to be able to raise children ambao they can live with anyone na atakuwa kioo cha jamii.
Somebody told me, and hii kitu inakuwanga controversial to so many people. Somebody once told me, be a parent to your kids, not a friend.
A friend, yep.
Because hapa kwa friendship ndio kuna vile some parental responsibilities huwa unazisahau. Hapo ndio unakujanga unazisahau, na ukisahau tu moja hivi, that's it, it's over for you as a parent. Kwanza na hizi generation za sahii, unakuja unajikuta tu ukilegeza tu kidogo hivi. Ujai notice sometimes you're cool with your children. Mimi I'm raising a teenager. My daughter just turned 15 the other day. Kidogo kidogo you're cool, mnacheka, you're making fun, you're having jokes. Kidogo kidogo si unaonanga kuna kuja na some form of mazoeano between wewe na mtoto wako. You just don't need to be like ati umeweka sura ya kazi nini, but you need to be stern with your children. Otherwise, kinakuramba tu ukiona kwa macho yako hivi.
Sasa mimi I'm raising a teen. Practically she's gonna be a teenager in few months. So amekuwa akisema atakubadilishwa shule, but upon kwenda shule kumwongelesha mwalimu wake wa current school, ananiambia, "Let me tell you one thing. I understand mtoto anataka kubadilishwa, I understand basi iko mbali," which is true, iko mbali school bus. Sometimes it gives me a headache. Akanambia hiyo shule anataka hatapewa, atapewa nyingine ambayo it's like watoto surrounding, everything is wrong about that school. Umeona? So mtu akafika hapa, nikamwambia, "Cheki, tumefanya review na unfortunately hiyo shule unataka kuenda, we can't transfer you." Wacha attitude ianze, wacha mtoto aanze kunilia. Nikamwambia, "Sikiza my dear, hapa hakuna, hii si negotiation. It's not like nilikuwa nakwambia ndo make decision. I'm informing you ndo ujiprepare mentally kwa you're going back to the same school." "Oh, sijui my friends wanaondoka." Nikaambia, "Lakini it's not like they're going to another school. They are moving towns, they are moving houses. Nataka marafiki zako wakimove ni move now ama?" Unfortunately, the reality of life is not everything is equal. But unajua sasa ningeanza kuendekeza vile yeye anataka, ningeambia, "You know what, we'll fight and move to that school," but it's not possible. Mahali uko uko sawa, deal with it. Your emotions na your friends, you'll get more. You're growing up in life. Now what makes you think marafiki mko nao saizi grade 7 mtapatana mkiwa grade 11 and 10? So some of these things, you really have to be a parent and not a friend.
I tell you, Jazi.
Ukiput your foot down.
Yeah, continue, just finish up ndo nikwambie kitu.
Anasema ukiput your foot down, eventually she accepted and now her emotions are okay. So it happens.
Yeah, by the way, that's true.
Continue.
Unaona mimi, I don't know, mimi I still apply the older way of punishing my kids. I don't like say ati kila saa kiboko kiboko, but once in a while namkumbusha who is the parent. Unaona? Hizo mambo za dialogue, I agree dialogue is there, but once in a while, kiboko lazima I employ. For me that is what works for me. Kwa sababu naonanga Kidogo kidogo nikisahau kiboko, that dialogue sometimes it doesn't work for me. Hiyo kuongea kunini we hey. Juu unajua dialogue you try, you try mpaka mazoeano inakuja. Mimi kuna siku mtu aliniambia
Sawa, na sisi bahati yetu mbaya mwenzangu hapa hatuwezi. Akienda kushtaki hivyo ndo hivyo, lakini where you can, my friend, apply it. Sikudanganyi.
Lakini Jazz, mimi wacha nikwambie, mimi nakuanga nimegoja hii gava kama kitu ingine. Kuna siku alikuwa ameniambia ati sijui natumia too much force kwa mtoi, ati na she's a teenager. Nikamuuliza, teenager, wewe kwako watoto wanaingianga saa ngapi? Ilikuwa issue ya kuingia kwa nyumba late. Ati ya ati zivision, ati najua ati saa 1 anafaa kukua ati amefika. Nikamwambia sasa unaongelelea wako ni saa 1, huyu muulize latest yake inakuanga saa ngapi? Saa 4 mpaka huwezi pata, na hata akipatikana na polisi ataambiwa, anasema ati ametoka sport saa 4. Niliwaambia hii kwangu itakaa hivyo, and vida mumchukue mwende naye saa hizi, lakini kwangu sikubali. Kwangu akikuwa kwangu ni Kenya, akikuwa nje kwenyu ni Germany, na kwangu lazima aingie saa 1 ikiwa late sana. Juzi anaweza kuniajuisha ati kuniambia ati mabeshte zake wanamwambia ati niko too much harsh kwa sababu yet it's summer, saa 2 kuna jua, unajua ni mwangaza kabisa, ati hizo kumwambia ati saa 2 akuwe kwa nyumba, ati I'm too harsh on her. Ha. Nilimwambia unajua venye utafanya madamu, panga tunguo, enda kwa kinao kwao tu, saa 2 ni nini?
Mi huambianga mabeshte zako ni kabila gani again?
Ati ama
Okay, tell them this is how huku kwetu we do it differently.
Aki mimi nikiwa majuu I think ningeshashikwa. Hey, hey,
Ah, ungekuwa umeshashikwa mtu wangu. Ai, lakini pia mimi
ai.
mimi nimepewa mawarning ngapi?
kiboko na applying na wacha tu.
Mimi nimepewa warning ngapi? Lakini sometimes hata ukipewa hizo warning wanaka, unajua social walienda wakaobserve huyu mtoi, wakaona enyewe huyu mtoi ni wale wafanya vitu bila kufikiria, and then later on anakuja. Mtoto wangu ni wale akirealize amefanya mistake already ashafanya, anakuja baadaye anakuomba msamaha mpaka unaona kakianza mpaka machozi kutiririka, na saa hizo ni kujifanya ndio kesi isaulike, tuendelee na maisha, kesho na repeat the same thing. Ai, wakakuja akasema ni ukweli, hebu endelea na hiyo nini harshness yako juu nimeona huyu anatupima ukumbavu, na ni ukweli, watoto usiachilie wakupime ama wakubebe akili.
Oya, mi wangu anajuanga anakuanga na mashavu smart, anajuanga mahali naanzia. Nikishika vizuri hivi. Hey.
Ah, sisi hatushikangi mashavu mwenzangu.
Hata mimi natakangi kujua
Unangojanga Ijumaa.
Nikishika hizo mashavu vizuri. Hey.
Huko tunangojaga Ijumaa alafu unachapa mahali kumevaa nguo.
yenyewe, lakini huwezi weka alama
Kwa uso anaenda kutupeleka sisi. Sisi tunafinyaga huku kwingine.
wewe alama usiweke.
Mimi Jazi, when it comes kuchapa hapo malinyama ni mzuri, nashika vizuri huku kwa mapaja.
Kwa mapaja ndo proper, ehe.
Kuna siku alijifunika hivi, nilimweka nini ngoto na hii mkono mpaka nikasikia uchungu kidole.
Ouch.
Juu unajua Jazi, before it reaches to the dad, juu mimi babao ni ule unajua, babao ni ule akikuchapa once you will not forget it anytime soon. So kitambo niifikishe huko nakwanga nimedeal nayo.
Mimi wangu anawachapanga alafu anaenda anaomba msamaha.
Ati Mosiria asione, yaone tu.
Sasa wameona ni kama ni mchezo.
Aone tu awada. Siku ile ataharibika huko nje, si nitasema mtoto wa mamaye.
No serious, sinaona ameshapatia Kanyari advice hapa. Eh, si napenda kurukia kila kitu yeye na yeye. Yawa. I'm telling you. Mimi baba wao anawafanyanga ni kama mchezo mpaka siku hizi akiwaambia kitu wanafanya ni mchezo. Maanake unachapaje mtu alafu unamwomba msamaha na umemchapa? Si uchague moja. Chagua kunyonga ama kusonga bwana. Eh. Oh my goodness.
Si rahisi. By the way, raising more power to you guys wenye mko abroad na watoi. Your discipline methods are limited kiasi. Mko limited kiasi when it comes to nini like
Pia ujaiona anakusimamianga kama polisi, anakuambia can we have conversation. Imagine mtoto anakuambia mko na conversation. Ai, mimi nafunganga macho nasema ui kai mwathani huyu mtu anisaidie, alishike tu na have conversation na nani? Mi nilipewa hiyo chance na nani?
Na mimi nilijaribu dialogue for 100%, nikasikia mtoto ameniambia lower your tone. Nikamuuliza, in whose house? Mine. Hey, hey, hey. Ati lower your voice. Hey, you know when you raise your voice you're hurting my feelings. Hey? In whose house? Hey, hey. Ah, hiyo dialogue mimi
Are you telling neighbors ama ni mimi unaongelesha sasa? Ploti mzima inakusikia na alafu mimi yangu najua ni pesa mano.
Mimi hata I don't shout. I just talk the way I talk, but sasa mtu anasema ati tone inafanya feelings zake zinakuwa hurt. Nikamwambia wewe, were you there? Nikiraiziwa, unajua tone tulikuwa tunapewa hadi jirani wanasimama kwa mlango. Enzi zetu it was even worse guy. Ah, tu hata wajuangi sisi hata tunajaribu kukuwa lenient jamani.
Ah, mi yangu inakuanga inaitangwa nini 200 ama inaitangwa nini mpaka nakuja nasikia kengele kwa nyumba.
Hey, mi nakumbuka enzi zetu jazi, mamangu alikuwa anakupigia kelele alafu anakuosha mbele ya mabeshte zako huko nje. Hey, ile unasuguliwanga kichwa sabuni kwa uso na hey, our childhood. Ukishafanywa hivyo next time unaona aibu hata hujui utapitia wapi.
Basi nitakuwa nikionako kakitu nakutani kale, unaona ule mtoto anasuguliwa na kile kiboko
Unasuguliwa uso imejaa sabuni, kichwa, mguu umeshika.
pia.
Hey, na yetu kwanza ulikuwa na usijaribu kulia. Imagine umepigwa lakini unaambiwa usijaribu kulia. Hey, yetu ulikuwa ploti mzima inajuanga ukichapwa. Nakwambia unajua hawa watoi wetu wako very very delicate, kuwa raise si rahisi. Let me tell you, it's even harder when you're now one parent. Si rahisi guys. If you have like the other parent mwenye ako there supportive, it's easier, but it is difficult, especially if you're a single dad or a single mom, kuraise mtoto peke yako with all that pressure, especially teenagers. Oh my God, teenagers wanaweza fanya u question your parenting skills, ujishike kichwa, ujiulize maswali.
Hata mimi kuna time mimi ulemewa kabisa Edna, kwa sababu unajua kwanza wangu ako na mifupa ngumu juu ya kucheza football, unaweza sema ni kachali, ni venye kako na mwili ngumu. So nikilemewa, imagine mimi huita mpaka ex na nikilia.
Ni ngumu kulea watoto as a single. Hebu imagine nani, oh, wacha, I don't want to bring Nyako but wacha tu nimtaje. Imagine Nyako ako na teenager watatu kwa nyumba, watatu, si utachizi?
Huyo najua huwa anapiganga nduru.
Ah, utachizi, unaweza chizi.
Ni wabaya.
Kwanza teenagers wakuja wasikizane wote watatu, wanataka kukula kichwa.
Edina, nakwambia hata mateenagers wa home maybe ni wazuri. Wacha sasa nikupatie scenario. Unajua wa hapa Edina ni wabaya, ni wachafu. Ukiambia mpaka mtu anini kwa nyumba yake, room yake atoanishe matakataka hawezi. Kila kitu huwa imeskata chini. Unaweza jirudia kama 20 times, huwezi hata ingia huko ndani. Mavitabu, manguo zake akijaribu kunini.
Huku huku home kazi wanafanya, home wanafanya kazi, shida ni kuharibika tu, kuharibika na kwa kichwa ngumu, but kazi za nyumba wanafanya.
And then unajua sisi hatunanga Na unajua sasa huku kwetu ni kubaya Edina, hakunanga uniform. Unajua sasa wanavaanga manguo za nyumbani. Hebu imagine huyu mtoto anaamka maybe amechelewa juu ya kulala maybe online kama saizi sasa tuko kazi usiku. Akiamka asubuhi maybe alarm imelia ananyonga, alarm inalia ananyonga. Sasa akiamka anaamkanga kama ametoanisha ma wardrobe ma kila kitu, akiskata kila kitu mpaka aone kitu yenye anataka kwenda nayo. Ukiingia huko ni kama jehanamu. Hey, mtu anasikianga ni kama utakufa. Na saizi umejiambia hii room sitawaishika, lakini unaingia tena unasikia ai, hapana, hii tena itakaa na mimi kae. Sasa unaona hiyo kuzoea ume nini kwa ufalme kunaitwa nini, umeitengeneza mara ya kwanza, ya pili, atakuzoea hivyo hivyo hadi kujirushia manguo kwa mashini hawawezangi na
Mi niliona nani, mtoto wa sister yangu ameturn, anamaliza form 4 this year.
Ameturn 18. Mtoto akitaka kupigwa nasimama na kunja ngumi, anataka kupigana na mama yake. Kiwatoto. Mpaka sasa unajua yeye babake ni the late, babake alishaaga dunia. But the family is always there for the kid. Sasa kuna siku sister yangu alichoka akaambia shosho yake, fanya hivi, kujeni mtoto wenyu aki tatumanga pesa, kujeni mumchukue. Tena mtu akienda huko siku mbili anakumbuka mama yake anarudi. But at least unaona yako close kumaliza uteenager. Teenager inaishianga how old guys? Is it 21? Inaishanga age gani?
20. Inaishianga 20.
20. Aya, so unaona yako close kumaliza. Amebakisha 2 years kule mamake kichwa 2 years. Kwanza akichukua ID ndo najua atasumbua. Najua atasumbua mama yake kweli kweli akichukua ID juu anaenda kuchukua ID. Mimi bado niko na 5 years ya kupiga nduru, mwingine kako 10 years ndo kakuja kaingia adolescent.
17 ndio hapa pa 17 ndio pamenikalia. Kai mita mimi mara mi hupigia mabeshte zangu wakuje wajaribu kuongea. Yaani niliongea ninachapa mpaka naona hapana, sasa hii inaenda overboard. Nimekuwa sasa ni kama na uko kaa hapo statute, lakini nagojeanga tu niambiwe mam, nataka ha, hapo ndio naekeleanga gia nini.
Sasa huku kwetu huku nyumbani the fear inakuanga there are a lot of early marriages za hawa watu wadogo. Unapata so uone a lot of hizi YouTube channels ni hawa watoto wadogo wadogo 18, 17, 20 ndo wameoana, ati mtu na bwana yake wameanza maisha, wamefungua YouTube channel. And that is the life these kids are seeing as a perfect example. Wengine wamekuwa influencers, they are making it. Hawa watoto wenye wana grow up wanaona that is the life, maisha ya kupata pesa ya haraka haraka hivyo. Kimla, pole poleni man, it's not easy. Wazazi yenyewe tutiane nguvu, si rahisi.
Edna, umeona hiyo comment ya nani Lin? Lin na nani hiyo ya anaitwa nani? Ni Diba ama ni nani? Dida. Kuna watoto wengi sana especially wale wametoka Afrika au wanakujanga huko and then wakishajua hizo freedom wanakusumbua. Kwanza wale wenye walikuwa vichwa ngumu nyumbani and then wakuje sasa huku ni kama huwa wanakufundisha adabu, but huwa waendi far. Unapata tu mtoto wako ni brilliant but anajiwaste tu ukiona. Na huku system ya huku vile imewekwa inakuanga ukisha fuck up mara moja, that's it for the rest of your life. Juu ukishaenda kwa polisi hiyo record inabakia hapo, so unajua hata ukienda kwa employer, let's say umesoma nini, ulijirectify ukaenda ni hiyo record si bado iko, maybe kama ulikuwa involved na criminal record. Kama kuna beshte yangu mtoto wake alipatikana vile tu mnatoka shule, alafu beshte zako anakuambia ati do you want a ride, na mtoto anatembea shule yenye alikuwa, he can walk from the school to his house. But hiyo siku juu ya peer pressure akaingia kwa gari ya wenyewe not knowing that hii gari ilikuwa imeibiwa.
Kai.
Yes, mtoto ilikuwa vibaya nakwambia, alikuwa amewekewa mpaka nini ile nini ya mguu, alikuwa on probation. Mamake had to pay lawyers. Unajua ni ile kitu hujapangia. Mamake alikuwa anaomba day, anakuja job, yani mpaka mnamuhurumia. Anasema "Sasa huyu mtoto mi nimemkataza maneno ya kunini marafiki." Ndio it was an innocent, unaona ile tu unaingia, akakatazwa, akaambiwa wewe utembea kila siku kuja, ni nini ilikufanya uingie kwa hiyo gari? Sasa Walishukua maboys wanne kwa gari yenye imeibiwa na ilikuwa gari ya mzungu.
Yaki watoto.
Mzungu naye ni nani? Alisema ana proceed na kesi. Si walipelekana kotini nini, but yeye sasa juu yeye ali hitch to ride, but bado rekodi yake iko hapo hapo.
Najua
Walikuwa caught with a stolen vehicle. Imagine siku moja hata huo boy aligraduate with honors, but let me tell you, hata college Nikaa aliboeka na life yake juu si unajua huku unaweza get job hata ukiwa high school. Every job alikuwa anatafuta ana pinpointiwa hiyo record. Every job anaambiwa umaipati juu huku ukiapply for job unaulizwanga kama uko na any criminal record. Ukisema tu no na uwaipate, wanakuona kama uko nini, dishonest.
Najua, I remember kuna dem mwingine time yenye tulikuwa tunasoma sisi. Huyo dem alikatazwa na chali mwingine, alikatazwa na mzazi kwa chali fulani, alikuwa form 2. Huyo msichana amekwama kwa huyo chali, amekwama kwa huyo chali, mzazi anamkataza. Imagine Tindi, na alikuwa the only child, amekwama. Do you know what eventually happened? Do you know this guy eventually killed that girl? Akamwrap kwa gunia na akamrusha huko kwa mto. Alimmaliza, akamwrap na akamrusha. Na ujua huyo kijana pia alikuwa ndo amefika 18 years, msichana kako form 2, kalikuwa around 15 16. Mzazi amemkataza, anaona ako in love, ako in love. Ni amewrapiwa kwa mto.
Umesema hiyo story nikakumbuka nikiwa campus, bado tuko first year. Kuna dem alishikana tu na boy, na huyu dem alikuwa anatoka tu kwa background tu poor, they were well off. But sasa juu ya pressure, sijui ni peer pressure ama ile kupenda mtu bila nini kufikiria, I don't know. So unajua ubo walipendana, ilikuwa inasemekana alikuwanga majuu then akarudi. I think he was deported or something. But sasa si unajua ile hype ya uko Kenya, unajua na go out na mtu mwenye ako majuu nini nini. So unajua ukiwa nyumbani unaona ni kaa future yako iko bright, vitu kama hizo. So huu dem nakumbuka huyo boy akikuja kumpick campus na gari, anampick nini, unaona unawaadmire. But there was something off about that dude. Hata watu walikuwa wanamwambia, "Hey, huu jamaa hata anakupenda but he looks weird. Vile anakuangalia, he just looks weird." So kuna siku akatuambia ati huo chali amemwambia aende atafute apartment. Alikuwa anatoka sasa kwa hostels and then aende sasa kwa apartment place atakuwa free, huo boy atakuwa anamvisit anytime, na ile kwa apartment expensive supu supu. So chali akamwambia, si unaweza furnish, mi nta come through ndakufurnishia electronics hata hadi fridge. So hiyo siku akatutag along akatuambia tuende. Hii, tukaingia hivi nini, hiyo time ilikuwa Tuskys, enzi za Nakumatt. Anaambiwa, "Ebu ingia kwa hii fridge nione kama inakutosha." Ushaisikia mwili baridi? And guess what? Unajua aliuanga huyo dem na akamstuck kwa hiyo fridge, na dem alitafutwa, alipatikana after one week amenini huko kwa hiyo fridge alibaiwa.
Kai.
Ilikuwa mpaka kwa news hiyo story, sijaisahau. We
Hawa watoto wetu na vitu zenye wana watch pia online, unajua.
ambia watu
Vitu si unaona kuna game fulani, kuna ile story ilikuanga ya kaboy kengine ka teenager, the highest level ya hiyo game ilikuwa kujimaliza na akajimaliza. Mnakumbuka hiyo story? The highest level ya hiyo game, the kubeat, yani ukuwe wewe ndio champion kwa hiyo game, ulikuwa unakuwa dared kujimaliza na akajimaliza. Like it's really scary sometimes being a parent. Not that we don't love our children. Me, I love my kids to death, but in my other life, I wouldn't want to be a parent. Si ati I'm not appreciative of the kids I have. I am. I love them to death. But in my other life, singetaka kuwa mzazi. It's scary, ujui, like you try, sometimes you try your best as a parent, na you're scared of the person you're raising up. You are literally scared because mimi siwezi sema most, some people wenye wame turn out to be very terrible human beings, watu wazima, terrible adults, haimaanishi wazazi wao hawakufanya their best to raise them.
Imagine, haimaanishi their parents did not do their best. Utapata tu parent ali put all they can to make sure mtu ame turn out to be a better human being, lakini kuna tu the forces zinakata, zinakatana. Sometimes unapata Tindisi, unapata kuna watu walikuwa very bright in school, siku hizi ukimwangalia hata huwezi sema ni ule mtu alikuwa na top class yake. Ameturn out kukuwa somebody very useless, so for lack of a better word. Ni scary, it's really scary raising children. Si rahisi.
Kwanza mtoto wako akifika teenager na apite hiyo stage, unashukuru tu Mungu.
We, mimi wangu naona saa zingine mood swings ziko, saa zingine ziko sawa, na I am scared bado niko na miaka 5 ya kuraise huyo teenager akuwe upright. Niko na kengine kako 10 years tena kaingia adolescent, nianzane na huyo akitoa base hivi aone amekuwa mbaba aanze kunikula kichwa. Bado kaja break voice, bado ni katoto kakue ka break voice aone sasa, hapa naweza nguruma akiwa toto. Your kids can literally test your patience. Na in most cases some kuna chemichemi za behavior za wazazi zenye watoto huwa wanakuanga nazo. Kama huyo mtoto wa Kanyari ako na chemichemi za Kanyari tu ndani yake zingine. Ako na hizo chemichemi so
Sasa Kumbusha mamangu akiniambia ati nikiona huu mtoto venye nasema ananisumbuaga na venye firstborn wangu, unajua firstborn wangu hapendi hata watu, ni introvert kabisa, ule mbaya kabisa.
abroad.
Lakini mamangu alikuwa ananiambia ukiona huu mtoto wako unajiona. That was exactly your behavior, na hakuna mtu alikuwa muoga kuchapwa kama wewe.
So unakumbuka zile rules ulikuwa unapewa kitambo, sahii unatamani kuapply kwa watoto wako.
Nikasema
Wakati ulikuwa unaona mama yako ni enemy, ulikuwa unaona mama yako ni adui, sahii ndo unatamani ku use the same methods to raise your children.
hey, ndio sasa ndio naziona kabisa.
Kimla amesema abroad kids get mental issues easily. Hata huku Kimla wanakuanga like they cannot take no for an answer.
That
I'm sorry for using nani, like story ilini hurt the most ni story ya Nyaboke. Unajua Nyaboke, it was just a misunderstanding na mtoto wake. Like it was just sad. That story was really sad. It was really sad. Ilikuwa a very sad story. So some kids ukiwa nini, oh, wanakwambia oh depression, oh stress, oh anxiety, oh eh. Ni ngumu, ni ngumu. So we only pray, do your best as a parent and leave the rest to God because some things are out of our control. Hata uchape kiboko kiasi gani, hata uadvise kiasi gani, when now your kids have decided to make their own personal choices that can make or break their future, watamake. Hata kama umechapa, umejaribu njia zote kuraise mtoi vizuri, but at the end of the day the ball is always in their courts. Hao wenyewe juu the choices and the decisions they make as they grow pia ita affect adult life yao. Shi umeandika take advantage of you, ni kama umekuwa filtered some of your comment. Ngoja nione. I know. Imagine Kimla, if you feel like kuleta mtoi back home, try it. Try it, try it. Kwanza kama unajua you have strict people that can literally take care of, or it's a continuation. The first sentence has been filtered. You can write it again. Unaona ukiona kama kumuleta home can make them appreciate ile privilege walikuwa napata huko majuu. Try it. I know one of my friends ako abroad, alileta watoto wake when they are young, amewaleta wakiwa wadogo, na pia imesaidia hata watoto wake kwa development. Juu huko majuu nasikia pia kucheza na watoto si kama huku, mtoto wangu anaweza cheza na mtoto wa jirani easily, si kama huku like kids Wanapatana, wanacheza, wana enjoy each other's company. Huko nasikia mtoto akishafungiwa ni hivyo, not unless unawapeleka kwa park na vitu kama hizo. Huku unajua literally they can, wanaweza toka hapa nje na wacheze wakati wako midterm ama holiday, wanacheza pamoja hapa nje. So if you feel like uko convicted and the people you have people that can take care of them when you're away, itawafundisha thing or two. Unajua hapa nayo watafundishwa hata room yako you have to make sure iko umeisort mwenyewe. Unaamka you prepare breakfast, una nini, unaweza jaribu kwanza long holidays zao, ujaribu kuwaacha at least a month or hata 2 weeks, uone venye bila wewe around. Marion, ninaona naona kitu kama hiyo, unajua kwa development ya mtoi pia ni mbaya juu mtoi atakuwa glued kwa screen most of the time juu ana playmate, ana mtu wa kucheza na yeye, ana another child of age mwenye ako easily accessible to that kid. So unapata the only friend ni mwalimu Recho, teacher Recho, Cocomelon, hizo ma cartoons na screen time mob kwa mtoi pia ina affecting development ya mtoi. Unaona kama mtoi wa nani aendagi kucheza na watoto. Najua mtanijaji nikisema Marylinda, I rarely see the kid playing with other kids. Ni kama wameama mbali na mtoi ako isolated most of the time. Najua hata mtoi akicheza na wenzake ni rahisi hata kuanza kuongea ongea. But when now mtoi ako tu na adults kwa nyumba, adults are also busy looking for money. Huo mtoi anakuwa na a lot of screen time, ako kwa TV ama kwa tablet. Na hiyo isaidiangi chochote. Imagine huyo beshte yangu sahii mtoi wake ana nini? Watoto wake wamegrow poa, ana mtoi anaongea ana nini, na alikuwa na delayed speech. Sasa yako sawa, mtu ana enjoy, ameenjoy huku nyumbani. Freedom ya kucheza Rose, na pia like wako inaitwa aje, wakiwa kwanza na magrandparents wao, kuna hiyo wanacheza, wana explore, they are hands on, kucheza na mchanga, kucheza like na vitu zenye wanaweza, inasaidia movement na nini, speech na vitu kama hizo. Hakuna hiyo kunja kunja kwa TV na kwa tablet all the time. Hiyo kitu huwa ina affect watoto sana sana sana. Na venye wanasemanga huko kwenyu mnapeleka watoto kindergarten, huko kindergarten are they not like allowed to play with each other? Ama kindergarten pia wanaenda tu kufundishwa kusoma ama kuwatch vitu kwa TV? Tindi, how does kindergarten work huko nini kwetu? Si kuna certain age huku like mtoi lazima afikishe ndo aende hizo kinder. Oh, they play. Ah, okay. Then that's better. Tena akirudi kwa nyumba kama as an only child anaboeka. Anaboeka akirudi kwa nyumba kama ako peke yake anaboeka. Oh, they learn and play, not TV. That's better.
Tunasema
Ah, nilikuwa nauliza story ya kindergarten, how they work huko. Watoto hucheza pamoja na nini?
Ah, wanacheza pamoja lakini ujue hata kuguzana wagwarane karate incident report lazima usign sijui nini, si kama huku nyumbani ni watoto walikuwa wanacheza unalenga.
Huku ni filanga free, wanapigana mangoto, wanaumizana na kesho wanacheza pamoja.
So, Hakunanga cha hiyo, hakunanga cha hiyo. Hata hii nilikuwa nasikia ukisema stori za kwenda kwa park, nacheka kwa sababu vile leo nimekuwa harassed nipelekane kwa park si na ninafaa kuingia, nimeingia shift saa hii, sema kuchoka, nasikia mwili imebondeka. Juu hata kwa hiyo park si ati utaenda tu waeke na wewe ukae, Si ndio?
Unajua huko park wewe unaenda kumkimbiza kimbiza tena.
Juu akiguza tu mtoto wa wenyewe another case.
Sasa hiyo ni maisha gani surely?
Lakini mbona wazungu wanakuanga sensitive hivyo na venye watoto lazima wapigane waguarane kidogo? Ah, lazima wapigane. Kama nimeona, unaona kale katoto ka sister yangu mwenye ameturn one, naona ameanza kuchapachapa wenzake, anajua kujidefend sahi. Hebu imagine uanze kuitwa tukesi tukesi twa kusolve kesi twa watoto wadogo wadogo, na venye watoto wadogo ukuanga wanachokozana. Ai, hiyo basi mko na kazi ngumu, but if you can, kama ako na mwenzake ama wenzake wa kucheza, it's okay, but if you can na uko na mtu wa kunini, it's better home, alelewe home, I enjoy environment ya huku. When they come now of age, at least around 15, 15 pia atakuja kuleta kichwa huko, mnajua kichwa hezi chapwa. Asome tu huku jamani. Ah, akikuja huku anakuja kama adult, akuja ya hustle pia. So let me see if we can talk about something else, alafu mimi niangushe live. By the way, Jazzy, Jazzy huko?
Yes. Nilikuwa nimeanza kulala.
Unajua Friday I'll not be around, by the way.
Continue.
Sasa utajipanga kufungua. I'm taking a short break. Friday, Saturday, Sunday, Monday. I might come back on Monday or Tuesday.
Aye, denda.
Nimekuwa na ka fatigue. I really need a break. I'm gonna take a break kidogo.
Okay.
Sijaipata Julie. Naenda ka break kidogo. Watu wako midterm, so I'll take a short break on Friday. I will not be around. My last live this week itakuwa Thursday. Thursday, alafu nirudi Monday or Tuesday.
Sawa. Tindi, tutaongea vile Tindi atazoom.
Tutajipanga tu.
Sawa.
Ati
Mi niko sinakwambia nilikuwa na ama sijamaliza kuhamisha vitu.
Friday utazoom.
Tutaona kama nitakuwa na nafasi, but kama nitakuwa busy, pole.
Kama hakuna itabidi mranderande mpaka Jazi amalize job alafu afungue.
Ni Zuma tu, nikipata Zuma we are good, naweza fungua. Sina kwanga tu kwa nyumba, so I just need a Zuma.
Then unajua pia you can literally zoom without camera. Juu I think
No, I can't. No, it's not about camera, it's about the sound.
ni job, shida ni job sasa.
Yeah, because if I'm zooming and I have to mute in and out, unaona. But let me see how it goes.
Na naona nimekwambia on Monday, najua ni Monday ya kwenyu juu because I really need that break kidogo.
I got you. So I'll figure something out.
My body is not bodying. Nimei overwork sana. So nipumzike hizo siku 3 ama 4, alafu pia towards July huko mwisho mwisho ama August beginning pia nitapotea for a couple of weeks. A couple of 1 week, 1 or 2 weeks.
Okay. Nitajipanga niangalie vile kutazumiwa. It's only Friday, Saturday and Sunday I don't have an issue. It's only Friday.
Nimepewa recording nyingine, hebu niicheze nisikie inasema nini. Ngoja.
Alright, sawa.
Umebakisha hours ngapi umalize kazi hiyo? Kuchoka yote umechoka hivyo.
Mimi niko kwa kitanda my friend, nimemaliza job.
Ah, uliingia asubuhi, uliingia early?
Eh, nimeingia early shift, yeah.
Ah, early shift alafu
Ah, nishapata mtu wa kunizumia. Thank you my PA. Ah, PA kama PA. Thank you darling.
mtapanga basi na lini?
Eh, nitapanga na Lynn. Thank you my love, thank you. Usikii vile mpaka sauti imekuwa nilikuwa nimeanza kuokota. Niko kwa kitanda mpaka nimejifunika.
Sinakwambia uingie, imagine uko early shift na uko kimbikimbi.
I'm telling you.
Si ulikuwa kimbikimbi jana? Kimbikimbi alafu narauka. Sinakwambia kuna siku nini ka ticket nimeacha hapo imechapisha SLA.
Ah,
Nimeng'orota.
Edna, break zangu zote nimechukua nap leo mpaka
Nimela. There is a time unajua shift ya 6 ya kwa mtu mmoja.
Eh,
Nilikuwa mimi ndo niko 6 asubuhi.
we
Ticket ilienda 38 minutes sijajibu. Nimechapisha SLA na waka red. Sasa natafutwa, natafutwa, unajua ile sauti ya kulala.
Eh,
Nasikia Teams inalia. Tululu, Teams inalia. He? Si nimegutuka venye mnaniamshanga hapa. Unaona venye mnaniamshanga hapa naamka.
Hapo unafungua ukisema my internet. We, sasa unajua
Sema upate TL mtiaji, ashaandika email, ashatag wakubwa huko.
I know, Asha, I'm telling you.
Na aka screenshot hiyo hiyo ticket.
Anawakopi.
Oh my God.
Kai.
Kasema, oh, everything shut down, my laptop was not responding. Sa hizo unajua nakwanga screenshot ya laptop not responding, internet haiko, slow speeds. Hizo screenshot unakwanga umeweka, sa una make sure ija capture date. Juu date itakuuza.
Unajua on Thursday, was it Thursday ama Friday? Nilikuwa Thursday nilikuwa nasikia nimebeat. Tell me why nilienda lunch break. Kumbe sikuwa nime log lunch.
Huku log off.
Siku log off lunch, imagine.
Hey, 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 hey. Si disaster calls ziliingia back to back.
Me, I don't know. I have no idea.
Zikidrop, zinaingianga zikidrop.
Eh, sikuona dropped ones, so I don't know. Uzuri wa hii department yenye niko saizi, unaweza kaa hata one hour bila call. But you see, outbounds lazima. So ndo ile inaingia muting sasa juu lazima nichape outbounds. Umeona? But Friday, uzuri wa Friday pia outbounds ni minimal. So unaweza chapa mapema before watu wanani, cause niko early shift bado this Friday. Nichape outbounds zangu mbio mbio before kufungua, alafu nikuwe najua I can cheza cheza around, but Lina atanikava. We, let me tell you, nilikuwa najua next day nitaamka na email ya supervisor, but sijaona till now, which means Mungu aliniokolea sikupata.
Uko outbound ama inbound?
Outbound. Hii department nyingine ni outbound more. Inbound zinakuja very little.
Inbound zinaweza kuchizisha akili.
Eh, inbound ni kidogo.
Inbound calls. Ooh.
I can get about
Inbound. Jazi, wacha kwanza nikwambie, inbound ikiwa na system issue, sasa hiyo system issue back to back calls, back to back, back to hey. Hey.
Una chizi. I think I can get about six. Nikipata inbound nyingi zinakuanga 10 per day.
Alafu najua kulikuwanga na kiringtone kingine kinalia before hiyo ni time yenye nilikuanga inbound. Hiyo ringtone inakulilia, uko na headset unasikia tiriri kwa masikio. Ukitoka hapo unasikia kizunguzungu.
I know. Inbound now zinachosha.
Inbound ni noma.
But uzuri wa inbound, KPIs ni rahisi na inbound.
Inbound ni noma.
We KPIs za outbound Edna.
Ah, unajua number of calls una achieve haraka haraka, but shida ni nikwambie, inbound ikiwa back to back, mtu hapa thank you. Ikiwa back to back sasa pale kwa QA noma, hapo kwa quality.
Hapo kwa quality ndo kuna kuna tatizo, yeah.
Quality hapo ndio sasa shida.
Lakini sisi, mimi I don't know, for some reason inbound yangu used to be nilikuwa nachapa maximum. Eh, mazee outbound kuna wakati na struggle nyingi, niko zile za leo ni ile siku.
Unajua inbound nini rule ilikuwa akipiga na aseme shida yenye amepigia, akihang up you have to call back. So sometimes inbound ni mingi, alafu you have callbacks to do.
Oh, you have callbacks to do as well, yeah. Kuna kuna wakati I used to log time ya callbacks pekee.
Hiyo kazi si rahisi.
I used to get about 15 minutes a call, yeah, a day for callbacks.
Na unajua callbacks venye hiyo long ya callback ni prolonged juu sasa ni we umepiga. Ana make sure amekuambia shida zote kwa sababu ni wewe umempigia.
I know.
Aya, ndio nanilina anasema atakuwa home for 45 her time.
4:45 p.m. your time ni very late.
Huko ni late sana bana. Lazima mfind a balance, itakuwa late.
Huko ni late.
Unajua jazi inabidi akam on at latest 9 or 9:30 kama ni late.
Juu Yeah. Na 9 yenu siku hizi inafika kama ni 12 yangu. 12 yangu ni 2 ya Lin because wako 2 hours ahead. But we shall figure it out. Tutapata tu mtu atanishikilia.
Ala tuombe hiyo Friday kukuwe na chai tu kachai kakunini kachai kaku by the way kuna match ya Monster.
Kachaika kuzuma na sio kuplay recordings.
Itakuwa birthday ya mamachi.
Ni nani ni ya Monster?
Hiyo Friday.
Which means lazima nifungue mapema. Nitaangalia vile naweza chukua.
Ni March ama kama ni birthday haina pressure. Kama ni March ndio lazima ni
Ni March. Ni March.
Anacheza March.
Eh, March.
Ah, okay.
Nitaangalia tu vile nitafanya. Nitaalaiz nione vile kutaenda.
Ah, utakosa nini namna, utapata tu mtu wa
Eh, pale utanipata ndo utahelp. Ni sawa Lynn. Kuna huyu mama ako kwa box hapa na anajifanya mtiaji lakini atakubali tu. Hata akinisikia atanichamba.
Itabidi ya survive. Ama hiyo siku nini uchukue hali.
Hebu ngoja tutaongea huko nyuma. Nitaangalia tu vile nitafanya. Ati nimekusikia.
Acha nicheze hii rekodi.
Cheza hiyo rekodi.
Tindi na venye siku hizi nilimwambukizanga kuumwa na tsetse fly. Jana sijui nili blackout, niling'orota, mimi nilikuwa nakuzumia sijui nilala aje jazz.
Lilala kwelikweli, ah, hukunirota.
Na njikuta nimelala.
Na unajua nilikuwa na risk nikikuzima, that's the end of it. Hakuna kitu tutapata. Ikabidi ning'ang'ane tu ukae hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa kwa barabara.
Yaani uliniacha hapo nikiendelea kuzoom.
Eh, uliendelea kuzima, mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu.
Hiyo chai ilienda mpaka saa ngapi?
Ah, ilienda sana.
Ilienda mpaka saa ngapi?
Ilienda sana.
I think that's why I zoned out and I slept. Ilikaa hiyo chai.
Sasa ndio maana mimi nakwambia leo sikuwa nataka kusikiza mtu akiendelea hiyo story, juu nilikuwa nimeshachoka kusikia since jana.
Hata Since jana, alafu leo mchana yote hizo ndio recording zimerudiwa everywhere.
Ukiingia tu kwa platform, ukiingia kwa platform hivi, kila mtu anaplay hiyo recording, unaona? Ah, nikasema you know what? Ah, cheza recording. Acha ni mute.
Elewana, I think hakuwa anaelewana na Diana nikiwa bipolar, but she would come and aelewanangi na Diana, I think. Ati story yako ni hakuwa nini?
Wacha Wacha tu nyamaze.
Like unajua mimi nimejisema juu kuna siku moja anaweza toka aende ambie nani, anaitwaje?
Au
Aende ambie pipe cleaner nilikuwa namuomba do.
Ah, lakini akwagi na hizo pettiness, by the way.
Oh.
Hiyo mtu atapanda anze kusema tu kama hizo whatever. No, that is not her. Ni mnafiki though, lakini she doesn't, I shouldn't get to that place.
Wanaongelea nani mwenye umenitumia recording?
Nilikuwa nakwambia, nilikuwa nasema hata hawa walikuwa Kumbukumbu la Torati. Siku hizi ni preacher, alijionea maneno.
Who is that?
Haujui huyu?
Na Nyardadi, si niliona akivaa nguo ingine ya nurse.
Oh, Nyardadi yule alikuwaga kwa nani, kwa Lady J
Nyardadi anahubiri siku hizi.
Alijionea cha mtema kuni. Unajua marriage yake iliisha kwa sababu hiyo nini? Hiyo hiyo alikuwa na msho whatever time.
ya TikTok.
Hiyo time kikundi ya Jack alikuwa lali waki story tu hivi.
Nakumbuka alikuwa kuna hata mwanaume mwenye alikuwa kana push na ile DJ alinini alitusini.
Eh. Unajua mimi alinicharazaga sasa vile chali yake alireach out to me, chali yake alikuwa anajua from Facebook. So when he reached out to me akaniambia story, akaniambia ati I want to come, najua TikTok saizi siwezi pewa space. So I want to come and talk. Nikasema, you know me, I wait at the opportune time. Nikamwambia why not kuja?
Lakini ati alikuwaga na marriage poa, mi nilimsikizaga ama ni ile ya the husband alikuwa anakaa kama mtu ako responsible.
No, the guy was a very nice person. Yes, not anakaa. The guy is very responsible by the way.
Eh?
He was a lovely guy.
Ah, so sikuangalia vibaya.
Yeah. He was very huyu mwanamke ndiye alikuwa unajua alikuwa amedanganya watu wa UK, akaenda akafanya vitu za care. She went for training, by the way. Jacqueline had made her believe that she was coming to the UK as a care assistant. Mpaka nasikia akaenda kutrain. Of course, that's why they were that loyal. They'd been brainwashed. Umesikia?
By the way, hizo enzi, hebu ngoja.
Mwenye alikuwa anawaleta UK akaenda kusettle in Kenya.
Sasa
Hizo enzi LJ alikuwa ameambia wasee wafanye hiyo kikosi ya kina Nyardadi wafanye caregiving. Wafanye caregiving wanini, watapelekwa majuu UK. Mambo ilikuwa mengi. Diana found a new home. Nakwambia huko si anatawala, wacha tu, acha jibambie huko sa ese. Tindi hiyo ni TBT. Hiyo ilikuwa TBT photo. Kuona hapo ni TBT. Hiyo photo yake ni ya kitambo, aliendaga 2023 or 2022 huko.
Ni TBT Tooks, thank you. It was a TBT nini video
They were doing everything to please Lady Jacqueline in the name wanatoa majuu.
ya kukua nini caregiver.
Maze alikuwa na wachambaka mtoi na hazi. Imagine umeenda out, unalala out for 2 days ati Jacqueline amekuja, unachabwana na mtoto. Asubuhi bwana anaamka
Na wanaume kwanza, si out tu.
Eh,
Si alilalaga na ule mwanaume ule?
Na ni mwanaume gani 360?
Eh. Ama si yeye, ama Lady J ya kumtusigi hivyo.
360 aliwafagia karibu wote, aliwadinya proper.
Ah, nakumbuka Lady J akitusi 360.
Unajua waliona 360
Ngoja, Lady J alidinywa na 360.
Eh, 360 alikuja akasema
Akasema mboro yake ni ndogo.
Mwenyewe alikuwa na 360.
Jacqueline alidinywa.
Eh, mwenyewe alituambia 360 mboro yake ni
By the way, unajua guys, mi nilimeet Trisinye, LJ na Chichi na Boss Lady, like I met all of them hizo enzi. Haya, tulipatananga, nikapata huko kwa Airbnb yenye alikuwa naenda. So baadaye, unajua mi ile siku nilitoka nikaacha Trisinye, LJ na Chichi wanalala kwa hiyo nyumba, hiyo Airbnb. Ndio nikakujanga kusikia, oh, mara watu walikulana, sijui ile time Chichi alikosana na LJ akakuja kusema Trisinye alikula LJ akiona. Ikakuja kusemekana mara walikuwa sijui na threesome, sijui twosome. Sema oi, niliponea. Unajua siku niliinsist mi kuenda home usiku usiku kabisa, nikaitiwa Uber, mi nikakuja nyumbani. Ama chai yangu ingekuja huku moto guys. Na unajua Trisinye ni mzee mhandsome guys, nikamzae, alafu wale wazee washatengeneza mbesa, alafu ako na sura mzuri. Mungu wangu, asante, nilirudi home. Sasa ndo nafikiria hiyo kitu.
Wait, umeniambia hapo hapo kwa threesome ati ilikuwa nani na nani? Sorry, repeat.
Ilikuja hapa, walikuja kuanikana mimi, kumbe naambiwa hiyo siku mi nilirudi nyumbani ndo hizo vitu zilifanyika.
Si mdaku tu ulale.
Haya, continue.
Na ujue hizo enzi nikiwa team LJ tulikuwa tunaitanga Trisinye papa, tulikuwa namtanga papa hii ID wewe, tulikuwa namta paps papa. My goodness. Aki hivyo ndo chai yangu
Not papa. Guy.
ningekuwa natukananga na hiyo kitu hadi sahi.
Kwa hivyo musitekange watu wa Idi Ngori wakimuita papa. Ehe, continue.
Ah, Trisinye ni papa with fans, acha na Idi bana. Trisinye hata hajaiomba kitu huku TikTok. Utajitaje papa na umeweka match mara 20 kwa mwaka? Idi hafai kujiita papa. Ule ni papa with funds bana. So tulikulanga lunch, tulitoka Jacaranda after kukimbia Jacaranda kwanza, nikakuwa photograph. Nilikuwa mi ndo nilikuanga nini camera woman Jacaranda. Makidandia mlango kama bodyguard. Chichi nisamee, amedandia mlango kama bodyguard. Kumbe mimi I was blind to the fact that they were dating. Sikuwa najua. Ha? Juu nani alikuwa very protective of LJ. Mi nilikuwa camera woman hizo time. LJ alikuwa ametoka ameanguka kutoka majuu, alikuwa na ile iPhone X inaitwa X, nimekashika hivi kwa pam na nazunguka hapo Jacaranda nikishika kina Omosh 1 hour. Na wale wasi wameletwa hapo, ile Jesse alipeana, alimimina promises kwa hiyo grau, alimimina promises. Sasa ya kutoka imefika, Umosha alishaambia wamama wakusanyike, unga imeletwa, kuna unga. Umoshwana akatufuata mpaka Kosewe Ranalo pale kukula, anafuata unga, anauliza Lady J, sasa
Wakapatana pub, au wameplan au wamepiga na simu, wakapatana kwa pub kama vile wanaume patana. Hey, umepata tu ni aje poa, kunaenda aje story tu, akaanza kucatch up nini na nini na nini. Story za TikTok hazikukua.
Mpaka Menes akapiga simu akiwa live, akaambia Steve, umbwa hii uko wapi? Panda live yangu tupige shoto. Shoto ni hizo shots. Steve Nice akamwambia niko club na niko na nani? Niko na bwana Chebo. Akauliza bwana Chebo, unajua TikTok? Akamwambia ah, mimi si mtu wa TikTok, ninakuwa Facebook lakini naisikia. Akamwambia basi ingia, akajoin live. Ndio bwana Chebo akakuwa hapo, hata wakiwa pale Menes akamwambia nini, wakapiga shoto, tulikuwa kwa live, wakapiga tu shoto, alafu kidogo ndo bwana Chebo akaonekana pale na Steve Nice akasema hata huyu ndio bwana Chebo, unaelewa what they talked. Ndio Steve akatuambiaje, wakaanza kuulizana, ala, na hii kitu mnafanya na nasikia kunakuwa na malions, unaelewa? So baada wakapiga story kama wanaume, nyinyi wanawake mwezi jua, wanaume tunaulizanaga everything, unaelewa? Ni vile tu nyinyi mademo mwelewi, mnafikiriaga sisi tukienda hapo ni story za sijui shamba, sijui magari, sijui. Wanaume tunaongeaga anything, kutoka football, kutoka nyumba, kutoka madem tunakatia apart from our wives, a lot. Na wanaume ni kama watoto wadogo, uwaga tunaongea anything. As in hata barmaid tunaweza mcompliment, tunasema ai, huyu nishachota, nishafanya hivi. So akamwambiaje? Akaambia Steve akaambia bwana Chebo, by the way, hii ni TikTok, hata hapa nilikuwa niko na huyu ni best yangu anaitwa Menes ako Spokane ABCD na it's expensive. Lions huko aki nimespend over 10 million Kenya shillings kufika level 40. Akasema wow, TikTok. Ndio akamwambia ala. So Steve naye akamwambia sasa unashangaa na your wife ako level 41. Ndio yule ndio nani bwana Chebo akashtuka, what? Ndio bwana Chebo akamwambiaje? Akamwambia hebu nione, akamwambia search. Unajua mtu fulani anasema nasikia akisema majirani majirani. Akamwambia ndio Boscan akapanic zile za we itakuwaje hapa?
Wachaneni, huyo mwanamke ni mdaku wake Rafael Muli, nyie mumjui.
Ngoja kidogo, ngoja nimalize, ngoja nimalize na respond. Namaliza, akapanic. Baada ya kupanic ndio akakuja pale kufungua live, Steve akajoin. Boscan akupatia Steve nafasi, alimtukana mkundu wa Edi, msenge mzee, nina nini, shuka hapa, enda zako, unaelewa? Steve naye akaenda akafungua live upande wa pili, unaelewa? Kutoka hapo wakaanza kupelekana 1 2 1 2. Now to make the matters worse, Chebo ambaye ndio katikati ya kusimamisha hii chai akaenda kwa Boscan kwenda kuchekelea Steve Nice, ndio sasa hii story yote ika escalate. So the problem here ni Chebo, is not BK or Steve Nice because
Thank you.
Thank you. Thank you bro.
kidogo tu kidogo tu kidogo tu nimalize
Thank you.
Geoffrey, nipe nafasi tu
kidogo tu
We Karina usiniite please.
kidogo. Kidogo.
kidogo nimalize Karina, kidogo kidogo.
Okay, sawa.
Ah, I'm not going back and forth. Nataka kujibu alafu nimalize. The problem here ni Chebo because Chebo ako ni rafiki ya Steve kwa ground, naye na Chebo pia ni rafiki wa Boscan kwa mtandao. Angepigia Steve amwambiaje, man, mbona nichomea, we settle out, unaelewa? Aingefikia kwa Boscan, unaelewa? Maanake Boscan alichukulia huyu jamaa ameenda kuniharibia gifta wangu. Hata mimi huwezi niharibia gifta wangu, nitakutukana na matusi yoyote, unaelewa?
Okay, nani akinipeni mic?
That is my answer.
Okay.
Thank you.
Rafael Muli umeongea vizuri, wacha niongee hiyo kitu hapo. Tufocus na hizi vitu by the way. Nani, wacha niwaambie center, kama mnakumbuka mimi nikiwa na game niliambiwa kabisa nianze kucheza cheza nikufurahisha watu ndio watu wakuje kwa game. Boscan anajua kitu anafanya. Wacha niwafundishe.
Not a victim, Geoffrey. You are not a victim.
Eya, wacha niongee.
Don't try to blame Boscan. You are not a victim. Take accountability.
Sasa simwambie huyu ninaongea na yeye apewe nafasi.
Take accountability. Usijaribu kumblame Boscan. We ni mtu mzima uko na mavuzi mpaka kwa mkundu.
Okay, wacha niongee. Okay, wacha niongee please. So kutoka hapo guys, wacha niwaambie kutoka hapo, wacha niwaambie kitu inaendelea. Boscan akijua kuna kitu inafanyika event in 2 weeks, hivyo ndio anakuanga anataka sisi Wakenya tuonekane wabaya, wale watu wabaya. Mark my words, hivi kama nadanganya.
Hivyo ndiyo anafanyanga. Unajua ile game nilichezanga ni Chepadi niambia cheza hii game nitakugift na jina inaitwa Enigma. Unajua Boscan ndiye alienda akamkataza. Boscan anafanyanga hivi juu Saida ako na game, Saida ako na party, anakuwa mzuri aji tuonekane wabaya kila mtu, mark my words. Kama anadanganya hivi hivi, wallahi mamangu hivi akufe. Mimi nakwambia Kenya anafanyanga
Obanda, niko na swali.
hivyo ndiyo anafanyanga Saida.
Swali kwa Geoffrey ukimaliza.
Si Saida ako na game tarehe 3. Hivyo ndiyo anafanyanga tuonekane bullshit. Wale watu wenye wamelalia mavi ndio waende. Si mimi namjua.
Wewe si ndo unanuka, Amanda alisema unanuka mavi.
Sasa wewe unaandika uongo hapo na umeparara.
Wewe ndo unanuka mavi. Amanda alituambia unanuka uogi.
Niulize swali kwa Geoffrey. Geoffrey, nipe dakika moja.
Ya, niulize ati wachane huyu mtu amechange, tuongee kama watu wa straight.
Nataka niulize Geoffrey swali. Nataka niulize Geoffrey swali.
Mi kesho naweza zalisha demu, naweza
Straight, wewe ni shoga na firwa mkundu.
Now, nataka
Mimi sikudanganya
ai, mi naweza kula
nikuulize, na niko kwa
hata kwa akili yako wewe ni straight.
puma, naweza kula mkuu.
kuuliza and then unaweza nijibu.
Ulikuwa unaona wivu ukiona ati Amanda, si unajua ile Lavenda.
Si focus na huyu achi.
Lavenda wewe Lavenda anaishi Norway. Ati Geoffrey anashangaa, ati anasikia vibaya akiona ati bwana Lavenda ako na contact mpaka na mimi mpaka wa leo tena tulikutana na yeye.
Achi, hebu niulize achi, kunasemaje?
Alafu alikuwa anabati Geoffrey alikuwa anamtaka.
Achi, unaulizaje?
Wewe unataka mpaka mabwana za watu, huna nyota. Wewe mwanaume alikuwa kutaki, alikuwa yeye si shoga na bado ulikuwa unamtaka na lazima.
Achi, unauliza nini hiyo?
Shit ni guoka guoka.
Yawa, si huyu ananiuliza swali, wachana na huyu.
Geoffrey nitakucharaza, umenianza mwenyewe, mimi nitakuwa nakucharaza, anyway nitakuwa nakupata.
Ah, we nicharaze tu, wacha tusikie achi anani.
Mpaka ujipate umeenda kufanya B1.
Ah, sisi hatufanyangi lugha, si tuko Germany bora. Achi, hebu tuambie ni hiyo question.
Swali Geoffrey sasa. Na niko unajua kuna niko na swali.
Yeah, niulize.
Niko na swali na narudi kwa Boscan. In as much as siko kwa timu ya mtu yote, but mimi niko na swali. So nikuulize, ukisema Boscan anakula Kenyan na Boscan ni Mtanzania, Kenyans wanamsupport. Wakati yeye pia ana support Kenyans akileta watu kwa nini platform yake na wanachangiwa. Wakati huo na ni Kenyans, auonangi akiwa Kenyan, auonangi akisupport Kenyans. Why don't we call him out hiyo time yenye anajaribu ku raise funds kwa hiyo platform yake na asaidie watu? Mbona saa hiyo amjuangi yeye ni Mtanzania amekuja kuchangia Kenyans? In as much as pesa inatoka kwa mfuko ya Kenyans.
Mtu amesema ati yeye ni Mkenya.
Kwa nini amsemangi hivyo? Ikifika saa hii
Mtu yeye si Mkenya.
Okay,
Kuna
mnajua yeye ni Mkenya.
achi nikujibu. Umeenda kwa Watanzania ukatuma guest ukachangiwa ama ukapewa hata roses?
Nani Achi, nani Geoffrey kidogo. Kuna mtu ameongelea yeye
Pia,
Achi, wacha nikuulize,
ni Mtanzania.
unajua
umeenda Uganda ukapewa hata kama wewe ni mnafiki.
ya
Umeenda Kongo, we ni mjinga, ache umelalia mafi. Umeenda Kongo ukapewa kitu.
nitakujibu Mi ni mjinga, mi ni mjinga,
Nonsense.
Aya,
sijakataa. And I
Kwani
Geoffrey mute
agree na
ujielewi?
tuongee.
Abundance.
Geoffrey.
Sasa Abanda si huyu atukane watu, yeye aache
Mute. Aya, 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 aya.
Taka
mi ni mjinga Geoffrey,
atukane. Sasa
taka.
Aya, sawa Choku.
Achia amefanya nini amtukane?
Ah, Choku basi, Choku, Choku. Tuende na
Eh, Achia amefanya nini
but I would just
conversation nzuri.
amtukane?
want
Ndio maana
Choku, ah, Choku, Choku,
to know
magifta, ndio maana baraka zako
Choku.
Umewahi enda mahali?
zinakuacha.
Ah, Choku basi.
Chokora wa Belini wewe. Ndio maana baraka zako
Sawa Choku.
mimi
zinakuwa unamtukana Achia, Achia amekufanya
Ah, ah, hata wewe
Umewahi pewa mahali
nini?
pia umo.
kitu?
Haya, haya.
Achia amekufanya nini ndio mtumkane?
Kwa nini Wakenya
Sawa, ni
Guokni,
wangapi
sawa Choku,
takataka
wanateseka?
sawa.
wewe. Guok.
Choku, Choku, ngojeni, ngojeni Choku.
Ati Wakenya wangapi wanataka hata matroli vilema vingapi viko hapa
Haya, sawa.
Geoffrey,
hivi?
Joffrey, Joffrey,
guys, can you give me hata sikai host.
Wewe kaoshe matako, tumeambiwa unanuka mdomo na matako. Hujui hata
Joffrey,
Choku
kujipanguza matako kipupu.
Joffrey, Choku, Choku.
kidogo. Guys, mmenifanya hata sikai host. Nakaa tu ni kama mimi ndio mmeni host.
Haya. Hii swali Abundance, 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 ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa nini haki hao watu wataki mimi niongee? Kwa nini nikiongea wananikanyaga wote?
Joffrey, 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 ngoja, Joffrey, ngoja. Achi ameuliza swali mzuri sana. Achi, we are not talking about kuwa mtu sote sisi wote guys, we are all Africans, okay? Hiyo swali umeuliza haihusiani na mada hii inaendelea saa hizi, ni sawa? However, hata sisi wa Kenya tuna kidogo tu, kidogo tu, kidogo, acha kujibu because tunatoka nje ya mada.
No, Rafu pia kidogo. Rafu,
Maana sisi hata sisi wa Kenya, hata sisi wa Kenya wenyewe kwa wenyewe tunapiganaga, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba.
it's okay, go ahead. It's okay.
Ukianza kuleta hivyo ni wide subject. Please let us focus na hii kitu ambaye iko kwa table. Abanda, chukua microphone.
Now, kidogo kidogo Muli,
Haya, guys, nani, and I said it the other day, guys, if you've been here nikifanya analysis.
Muli, nimeuliza Jofi kidogo tu.
Ongea Chibi.
Muli, nimeuliza Muli, unajua mimi question yangu nimepiga Kulingana na venye Geoffrey amesema. And that is why question yangu imekuja hapa hapo, because amesema, why do we support a Tanzania guy na huyu sio Mkenya? Mbona tunachukua pesa yetu tunatupa huko?
Now, so some
Na mimi nikarudi nikamuuliza na the same same question wakati anachanga atuona, kwa sababu ni question ni kitu alikuwa ameleta na mimi nikairudisha na question because I would also want to get an answer kutoka kwake.
okay. Okay, the answer is very simple. Since na kutakujibu ndo tumalize story, ndo Abana zachukua microphone. Since yeye tuseme sasa ni Mtanzania ama ni Mkongo ama ni chochote, ako kwa platform wa Kenya, the same kidogo tu na wewe Geoffrey, nimalize.
Nani the center, mkiendelea hivi.
Since nataka kujibu na hiyo swali umejibu tu. Since yeye ni Mtanzania ama ni Mkongo ama whatever wherever he comes from, ako kwa platform wa Kenya, wakati anasaidia anasaidiaga tu watu ambao ana associate na wao ambao ni wa Kenya. Sawa, so there is no problem. Hiyo swali imeisha. Chukua microphone na Banas, hakuna fight hapo.
Aya, okay, let me say something.
Abundance, I just want to say something 1 minute.
I
Just 1 minute. Allow me, please.
Idwa chako yanyiru kendo gi Geoffrey yawa.
Ah, situkani Geoffrey. Nataka kuambia tu Geoffrey, endelea, keep on attacking my sexuality. Keep on attacking my private parts. Keep on attacking. Nakwambia tu hivyo, endelea tu na usikuja kuliapa TikTok because you are being transphobic na wewe ni mtu ambaye ni shoga.
Oh my goodness.
Keep on attacking.
Mane gimidwaro yanyiru, mane
Nishakwambia keep on attacking. Mimi utafuta
Umeniacha uzuri,
gimidwaro choku endeleeni.
sympathy hapa. Nishakuon.
nimerekodi from the first.
Usiseme sijakuon. Nishakuon.
Hiyo ujinga yako ya kutishia Wakenya peleka mbali na mamako, pali aliyekufa anatomwa na mabuu, sio mimi.
Shoka. Wewe utombwi? Wewe utombwi? Afadhali mimi natombwa lakini niko msafi.
Hiyo ni ujinga na sexuality bullshit.
Mimi niko msafi, sijai ambiwa nanuka matako, sijai ambiwa nanuka
Mane gimidwaro.
Takataka.
matako. Wewe Amanda alisema
Uko na mboro
Continue Choku.
hata ukienda kwa choo flash.
utaweka matiti.
Amanda alisema hata ukienda kwa choo flash, choo inanuka.
I will. Wewe usifikirie ni nyako ulikuwa unatishia umbwa hii malaya takataka.
Upanguzi matako, wewe hata uoshi matako, unanuka paka mdomo. Ukienda na mtu kwa hoteli for 3 days uogi, eh?
Kuja nikupeleke mbio yenye unataka.
Uogi ukionekana Berlin, ukitembea town ya Berlin unakachokora na bagi ya Kinigeria.
Wachana vile ulikuwa unapeleka nyako. Mimi nitakupeleka mbio kama shit, wewe unijui.
Ulikuwa unaona wivu bwana Lavenda ananiongelesha. Ati wewe ulimjulia wapi?
Unanisikia?
Nilimjua before wewe. Wewe unaenda kila mwanamume unadhani ni shoga unataka kutomba.
Wewe unijui vizuri.
Alikwambia kupendi.
Wewe uzuri
Wako mboka guys, wako
Eh? Alikwambia
nimerekodi kila
mboka.
kupendi.
kitu na nilijua.
Jifunze kuosha matako, ndio maana hutaki wanaume,
Support them by
Unaona, wacha
wanaume
gifting them. Wako
nikwambie
wakikupata wanakuacha.
mboka.
Rafael Muli, nilijua mapema nikaanza kurekodi huyu chali.
Chokora wa Berlin wewe. Eh?
Mi namjua kabisa, namjua tabia zake.
Chokora wa Berlin, kazi yako ni kulealea tu mtoto mdogo, lakini unalea kama unalewa lewa kama mwenda wazimu. Eh?
Ikimshinda
Aya, you are noisy.
Hauna
anaanza kusema
Not okay.
maisha, hauna maisha, ndio maana Lea pia alikuacha.
shit hatukai chini. Takataka, enda utishie watu wengine umbwa hii.
Lea alinipeleka mpaka kwake Geoffrey, mpaka kwa watoto.
Ulitishia nyako matakataka hii, umbwa ibilisi.
Useless noise that does not.
Niulize dakika moja watu nimwambie ukweli.
Ah, staki, staki, imetosha, imetosha, imetosha.
Kwenda Lea kukupeleka kwake alinipeleka, Lea kukupeleka kwake alinipeleka mimi kwake.
Kelele zenyu hazina nini.
Alisema wewe utamwaibisha na hiyo ndio inakuuma. Alinipeleka kwake nikalala mpaka tukakula. Eh?
Ah, Choku na Joffrey.
Guokni takataka Berlin.
Choku, ngoja Choku na Joffrey, Choku na Joffrey now.
Haijui hata kusema Guten Tag.
Choku na Joffrey. Enough is enough now. Hata nyinyi sasa mnatoa kwa mada.
Yawa.
Okay? You are both right. There is no one who is right or wrong. Tuendelee Abana, tuendelee.
Abundance Mos, pole pole.
Tuendelee, tuendelee.
Nani nimekuja hapa kuongelea story hii?
Yeah, sawa Choku. Ni sawa.
Rafael Muli, nimekuja kuongelea story zingine.
Yes.
Nyamaza.
Sawa.
Guokni.
Sitaki
Sawa, endelea Abana.
Takataka Berlin.
Abana
Nyamaza.
kusikiliza mtu ako na
endelea.
Nyamaza, kaoshe matako wewe.
matusi na ako na mbora chini.
Matako inanuka kila wakati.
Abana endelea sasa. Okay, sawa, imeisha.
Sawa, sawa.
Kapige mswaki Guokni.
Sawa.
Umeeni miti ukanikuta nimenuka
Sawa sawa.
Kaoshe matako Guokni.
takataka. Wewe ndio unanuka because ya pambas umbwa.
Kaoshe matako. Mimi tuliambiwa na Amanda unanuka. Guokni.
Mtu mama nitukane.
Wokini takataka, wewe ndio
Sawa.
Guokni.
wokini.
Kaoshe matako.
Wokini yenye iko na makende.
Topic ni Steve Nice guys.
Kende kende.
Makende maka wewe uko na makende, unajua kutumia makende yako, hujui? Hata ulikuwa unataka Sandra akuzalie.
Uliza kwa nini mimi na kwa nini naleta watu hapa na dinya na dinya mademu na dinya majali?
Hata unalazimisha Sandra akuzalie upate makaratasi, Sandra akakuruka. Ulikuwa unataka Sandra akuzalie, hata unaambia Sandra nishikie mimba, nishikie mimba, ati huo mtoto jifanye ni wangu.
Kwa nini ulikuwa unanitumia mavideos?
Sandra akakuruka, Sandra akaenda Kenya akatoa mimba na mimba ikukuwa yako.
Kwa nini ulikuwa unanitumia mavideos? Takataka.
Eh? Unajifanya hapa hata hutaki makaratasi lakini unataka. Ulikuwa unabembeleza Sandra akuzalie tu mtoto ambaye Sandra alikuwa ameshika mimba na huyo mwanamume, hata ujifanye ni mtoto wako ndio upate makaratasi.
Sasa makaratasi itanisaidia na nini? Bora naingiza doo.
See how confused you are.
Kichokosi.
Hmm? See how confused you are.
Takataka.
Eh? See how confused you are.
Ona vile matiti bote imeenda chini, ingine imeenda chini.
Eh? Usi how ati Sandra nizalie, Sandra alikuruka. Hmm? Marafiki zako hawezi kukusaidia, wewe ndio utajisaidia.
Eh.
Marafiki zako hawezi kukusaidia, wewe ndio utajisaidia. Takataka hii ya chokora.
Wewe tukome, sisi ni watu expensive.
Chokora Berlin.
Sawa.
Jofrini
Choku isetieko.
Expensive wapi?
celebrity.
Expensive na unaosha choo.
Choku isetieko.
Celebrity.
Aya, bana endelea.
Kwa ground mimi ni celebrity. Wewe ulisaisha.
Celebrity na una chochote.
Aya, Geoffrey.
Hata huwezi toka nje ya Ujerumani.
Haya, haya, haya.
Sina chochote na bado anajenga manyumba nanunua
Karina for the roses. Thank you.
Kwenda
Haya,
mashamba.
huko.
haya, sawa, sawa. Choku na Joffrey sawa.
Sandra alikukataa kukusaidia jinga hii.
Ni sawa nawe Choku.
Thank you, Karina. Thank you.
Huyu
Chokuli sawa. Haya,
Nizalie nipate makaratasi, nizalie nipate makaratasi.
Anamiti maduanzi wa Berlini wanamwambia stori za unafiki.
Inakuchoma. Maanake nimeambiwa.
Thank you, Karina. Thank you.
Uzuri mimi ni nani?
Thank you, thank you, my
Mimi najienjoy, watu ndio wananitafuta.
Inakuchoma. Takataka wewe. Usiofocus na maisha yako, pate makaratasi yako, bado unazunguka unataka watu wakuzalie na unataka kuchukua mimba pesa si zako.
Sasa makaratasi itanisaidia na nini? Mimi nilisema nijitenge Kenya, hata nikirudishwa Kenya naenda kwetu, naenda kwa manyumba zangu.
Ulisema kuzalie Sandra akakataa. Sema ulisema Sandra kuzalie Sandra akakataa.
Sio wewe huwezi rudishwa, utarudishwa na matiti ama sasa wewe
Sandra akakataa. Angalia venye see your life. See your life. Wewe unaweza kwa baba mtoto nani wewe? Na hiyo kiara yako.
Yawa.
Wewe unaweza kwa baba mtoto ya nani wewe? Chokora ya Belini, unaweza kwa baba mtoto ya nani wewe? Wewe hata mtu anaweza fanya kitu na wewe secretly. Si utakuja umwaibisha hapa kwa TikTok. Hata labda kina Sandra litakusaidia but they cannot help you because uko na mdomo mrefu kama kasuku. You can't even keep a secret. Walk.
Sawa Choku, nani Geoffrey amenyamaza. Magi, mami. Kikimia wach gi nyathini. Thank you. Thank you, Karina. Thank you to those who are gifting me. I really appreciate. Thank you. At least naona nimesijakaa tu hapa bure na watu wengi. As for those who are new here, maybe you followed Choku, Geoffrey or the rest. Follow the host. I analyze, we debate. I also debate for a living. This is YTK Debate Center, where you will say your mind and you will not be dropped. Yeah, bora tu situsiane. Hawa watu wanatusiana, watu wawili wameamua, so mimi nio sita ingilia. But Choku, enough is enough right now to stop at that. Let's go back to the topic.
Akiongea naongea abundance.
Sawa sawa sawa.
Nani mshukishe?
Lakini enough is enough. Go
Sawa sawa, mute guys, mute. Ooh,
Jofu ukini address na kwa address.
Nani
Sawa.
You can never be a father.
siushukishe huyu ndio tuongee story.
Guokni.
Sawa sawa. Choku sasa mute.
I'm mute.
Haya guys, mnaweza cheza na live goal.
Okay, wacha turudi hapo kwa story.
I'm also not allergic to minyama. I'm not allergic to minyama. If you have any type of minyama, you can send. I do this for a living. So guys, I want to talk about Boscan kukua Mkenya, Mtanzania or wapi. We've seen our sisters and brothers going to other countries and they are being gifted and we don't hear those people complaining. So hii ya mambo ya Boscan kukua in this country and now we are saying, oh, Boscan ni Mtanzania arudi akatafuta bwana ya Chebo, bwana ya Chebo akutafuta rough mute, bwana ya Chebo akutafutwa, walikutana and they meet and wakapiga story kama marafiki that have not seen each other for long, and this story came out. So how Chebo and nini, how bwana ya Chebo ali approach Chebo is now what we have to question right now, because now if Chebo went to Boscan akilia, ilileta hiyo Boscan kukuja kama amekasirika. Number two, Boscan pia, the same way we are saying Boscan is a friend to Steve Nice.
Madam, Chebo mentioned it.
Allow me to land, mama. The same way we are saying
Okay, but you said something that is incorrect. Bwana Chebo alisema Steve Nice alipofika club, he approached the husband. So that is factually inaccurate. Let us create a correct narrative.
Karina, we meet sahi kwa club. Uingie unipate ndani na unione huyu ni Abundance. What will you do?
So Steve Nice walked to the husband. That means ni yeye alienda kwake.
Karina, you walked in a club, you find Abundance seated in some corner taking to Ikwilwa in some corners. Then you walked in the club and you at a glance you saw hii sura na dera ndani. What will you do?
We are not going to split hairs, but may the record state it is Steve Nice that approached him.
Wewe mwenye unasema sijui Boscan ndiye alikoli ati sijui bwana Chebo, bwana Chebo apigangi simu. Chebo ndio nilikuwa napigia simu, Chebo anakuonyesha kila kitu. Wachaneni hizo vitu mnasema ati Boscan.
Approaching a friend is not wrong.
Boscan anadanganya online.
I mean, I don't see Geoffrey aki unanyang'anyana mic. Ni wewe tutakusikia the whole day.
Ah, ni ile tu nilikuwa naambia huyu comment hapa chini ati bwana ya Chebo ndiye
Maza, wacha kukatiza watu wengine akiongea, it's not all about you.
Ya Hizi story.
Mute venye watu wengine wamemute.
Hatufocus na mashoga watu wanatombo mkundu.
Wewe utombwi, Gwokni. Unajisahau aje? Wewe utombwi? Ndio maana unatamani kukua baba Fekero. Sanda akakataa akatoa hiyo mimba. Takataka belini ujielewi.
In regard abundance, in regard na kenye unasema, so to imagine To imagine Now, I want us to imagine something and then ndauliza question.
Achibei chukua mic. Aba. Yathini waka.
To imagine bwana ya Chebo alikuwa amekaa mahali. Steve ameingia amemuona kama kawaida, these are men watasalimiana, which is very much okay, na kujuliana hali yao, umepotea wapi. So my question, because mimi inakaa a little bit weird, ni wapi Steve aliona aanze kusema vizuri, "Oh, na siku hizi mumeomoka, ninaona lions left, right and center," ama "Oh, siku hizi ni mumeomoka, naona bwana yako akifanya hivi na hivi"? Don't you see hiyo inakaa a little bit weird? Because now ni kama Steve alikuwa na report Chebo kwa bwana yake indirect. Because tell me why, kama if we were going to have a conversation as men, our conversation was supposed to be manly conversation. Ni aje bro, umepotea siku hizi, unadu nini? Una understand such things. I do not see the reason as to why Steve aliingia na kenye Steve ya kwanza ange after kujuliana hali na
Wewe ni mama mwenye ujielewi, unakaa mjinga hata ujielewi.
GB, nakwambiaje?
Bullshit.
You are talking as a man because that is what we show you.
Hii ni mara ya gani hata sielewi.
Ngoja ngoja nijibu.
Meragia watu wenye wajielewi, umerogwa.
Ngoja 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 kidogo, ngoja. I don't like I don't like this.
Takataka na kumachafu.
Ngoja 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 ngoja. Usimtukane.
Unasahau Wakenya majirani wako wameteseka wangapi huko kwenu?
Achi achi kidogo kidogo. Geoffrey usimtukane, usimtukane.
Ah, simutusi na murekebishe.
Guys, ngoja ngoja basi, acha mueleze kwa njia nzuri.
Watu wangapi wameteseka?
As usual, looking beautiful as usual, gorgeous as usual.
Thank you.
Yeah, keep on keeping on. Hiyo tu. Na inakaa hiyo tu ndio kwa mlimalizana na Airbus.
Asante. We, basi mapenzi imenoga kima universe kaa yote. Paulina amefika.
That's good. Wacha watu wakulane na wakulwe.
Yeah.
Yeah, hivyo tu. Aya, bye. You take care of yourself, okay? No.
Okay, mama, bye.
Hey, Peter Kia kuja kulalamika Steve Nice, jitokeze haraka sana, lipa kijana wa watu. Lipa kijana, alifuliza mkundu wa wenyewe.
Hakulipa.
Haijaishia hapo. The next kama muda gani alienda Kenya, Jennifer anajua. Steve Nice alienda na msungu ambaye anampano mkundu.
We.
Toba. Na ujue hivyo venye Kandama anakuanga na uchungu na Steve, trust you me, amekula Kandama mkundu.
They know each other.
Wacha niwaache nikisema hivi juu hata niko karibu kushuka. People have their own preferences. Wewe kama mtu akuji kwako ni kwa sababu yeye ako na preference yake ya kwenda mahali pengine. Wachaneni na watu wafanye vitu zao.
Hiyo ni kweli Aro. Yeah. Na hii mambo yeah.
Yeah, people have their own preferences and let people do them.
Yeah, the same way Aro wanashindanga kusema ati we hate Boscan because ametoka kwa Tanzania.
Namna hiyo. Mshinde Pretty Boscan, kama coins zinaruka wacha ziruke.
We have a right.
Mwenye pressure apeleke pressure kwingine.
We, mambo ni mazito bwana.
Thank you Enigma. Mengi sana.
Tunauliza ngwani sasa nasemaje? Wait.
Hadi ni yeye, do you know ni yeye wa kwanza kumention dem. Alisema story ya TikTok, right? Alisema mi hizo mambo zenu za TikTok mi sidhani, wacha tu nikae mambo ya Facebook. Akasema ule jamaa sijui majirani. Hapo ndio nilimention nikasema, oh yeah, hata bibi yako that's ni gifter wake mkubwa. That's where we started talking about it.
Sasa kama mwanzoni alisema anijui huyo jamaa. Subiri kidogo. Si Steve Nice ametoka kusema kwamba jamaa hanijui na sijai kuongea naye. Amejuaje naitwa jirani mimi? Na kama hanijui?
We.
Si alete recording, acha maneno maneno. Ye mwenyewe anajifunga kwa maneno yake ya uzembe uzembe yani.
Motherfucker da.
Ask him to tell you everything he told me about what's going on.
Eh?
Sawa.
Si useme.
Tell him to tell you everything. Na ukikuja kuambia Boscan, mwambie kila kitu.
Lipa mkundu wa Kevin ulifuliza takataka.
Usimwambie nilikuwa na mtusi. First of all, sikutusi Boscan. Sikusema ni mchawi.
Ulinitusi.
Nilisema Chebo babe ni
Alisema eh, oh, hapana.
she's ni gifter wake mkubwa sana hapo level 41. Mi hata mi nikamwambia hata mi I wish I knew level 40 kufika ni hali ya 50,000. That's how much it takes to get to that level.
Hayo yote ya nini Steve Nice?
BK, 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 siwaambie ni wewe ndio umeongea naye kwa simu.
Eh? Yo. Si si nimeongea hapa.
Siwaambie ni wewe ndio umeongea naye kwa simu.
Si nimeongea hapa.
Thank you.
Ndo nashangaa. Ndo nashangaa guys. Mtu wa kwanza kunipigia kwanza kuniambia hii kitu mimi nilisikia.
Eh?
Katika maisha ipo hivi. Ukipata story mbaya yoyote kuhusu rafiki yako, usimpelekee moja kwa moja kwa sababu utamtraumatize kizungu hicho. So mimi nilisikia hii story Steve Nice akiongelea, nikakaa kimya kidogo kidogo. Jioni hii nakuja kutoa nani mwecheche ambayo inaendelea, napigiwa simu na nani? Na bwanake Chebo,
Eh?
ndo ananieleza A to Z. Na mbali na hapo, Steve Nice alimrekodi, sinawaambia, alimrekodi huyo jamaa akaanza kunizungumzia vibaya mimi, labda mimi labda ni jambazi, mimi ni mtu mbaya, sitaki kugiftiwa na mtu wa aina yoyote hii TikTok.
Eh, ndio huyo Chebo. It's okay.
Watu si hawanijui, haijulikani naishi wapi. Aliniongelea mambo chungu mzima guys, mpaka Steve Nice akaofa kutengeneza sudo apeane kwa huyo jamaa aingie TikTok kuja kufuatilia namna kunavyoenda.
We.
Mbona unaingilia boma za wenyewe? Kama ndoa yako ilikushinda baada ya kufumaniwa na mke wako ukidinywa mkundu, kwani unaingilia boma za watu wengine?
Hebu niitike babangu na wapigia mimi.
Shida yako ni gani? Yawezekana unamjua mtu over 10 years, but kuna namna wa mtu mwingine unaweza kukutana muda huyo mtu ana uwezo wa kukutana na mtu muda mchache na wakajua na maisha mengine yakaendelea. Shida iko wapi?
Huyo tulimchangia hapa, alichangiwa na bigi ya nini na tulikuwa kwa bigi akienda Dubai. Alikuwa pale kwa Lady Jacqueline.
Hello.
Hello. Kwaje?
Niko poa. Tunaruhusiwa kutoa opinions ama tutadropiwa?
Opinion tunataka wale watu ambao tunaonea Boscan wivu ndio wapande hapa peke yao.
Kumanyoko hii.
Ah, mimi acheni nitoe opinion yangu nikishuka basi.
Haya, kama muone nini mimi nitakushukisha. Tunataka wale watu ambao tunaonea Boscan wivu guys.
Oh, that.
Ahai.
No. Kama unaonea Boscan nini wivu ndio upande hapa.
Huyu jamani nini? Huyu Zidadi ni nini?
It's actually a good thing about everybody has their own opinion. We can agree or disagree about it, but they are entitled to.
No, okay, sawa. Lakini tunataka wale tunaonea Boscan wivu guys.
Sikia.
Haya, sawa.
Wapande pande sawa, yeah. Haya, chukua opinion.
Anajaribu kudivert mambo.
Haki Mungu.
Steve, as my friend, this would be my take about all this. I think unaona after all this what is going on, ni wewe ndo utakafala juu Chebo ataendelea kugift Boscan.
Ui.
Na Chebo ako huku sahi, obviously she's an adult and she knows what she's doing with her money, so I don't think it was in your place to advise
Hawakumdrop huyo.
Them as a family or the husband or whatever.
That is the reason why nasemaga watu wengi wanafikiria na mkundu. You don't understand where this came from.
Ala, where is this?
Nyamaza sasa wewe.
100% truth.
It's true, it's true. Anaongea kabisa vizuri.
Acha nimalize basi Raf.
Lakini the point was
Acha nimalize.
Clock it, baby. Hapo sasa
Steve hakuja kusema Chebo asnitch.
Let me finish.
ameambiwa utaendelea kukaa pale, walimdrop.
Unaelewa? Steve ametukanwa kule, akaambiwa alileta bwana ya mtu. Steve alikuwa anapiga kusema haja advise Chebo, na tukajaribu
Aliniongelea mimi ni nini?
See guys,
kumwambia asiongee.
Wananifight for no reason.
nisema moja. Mimi sikumuadvise. Let me tell you, huu ni mtu
What?
Ameenda kuniongelea mimi.
tulikuwa tunapiga story. Sikuwa nakuja namwambia ati nilikuwa I was snitching, I was advising him, tulikuwa tunapiga story kama beshte yangu.
Hata
Let me tell you.
Uongo.
Mimi naweza piga na story na yeye na nimwambie, hey, by the way, hey, kwani mimi nilikuwa na joke. Do you know I started as a joke? Nilisema, we kwani mliomoka, kwani mlishinda Roto?
That is an expensive joke. Hiyo ni joke inabomoa boma. Steve Nice is not even a joke. Hiyo ni joke inaharibu familia ya mtu.
But you knew angeenda kuambia Chebo definitely.
Hey, expensive joke.
Na Chebo angeambia Boscan and it would be a whole story. So ni wewe ndio ulimess up.
And that's why I said, because I didn't like it wasn't something that tuna hide. Unajua sasa, wacha nikwambie, yes, I agree with you 100%.
Inakuhusu nini?
Mm.
Na inaonekana ni kama wivu. Mimi sina wivu na Boscan, to be honest.
Wivu unayo mwanaharamu.
Ama Chebo. And Chebo is a grown up, she can do whatever she wants.
Thank you, Te.
So why inakuhusu sasa?
But wacha nikwambie sasa ukweli. Chebo, kama unaambia Boscan, ulimwambia the whole truth ama ulimwambia what you wanted him to hear? Tuanzie hapa.
Chebo hajaongea.
Boscan, Boscan, wacha nikuulize.
Did you tell him the whole
Sasa Steve
Ngoja
truth or you told him what?
anatakaje? BK, BK, wacha niulize.
Anatakaje?
Oh.
BK, BK, give me the mic.
Eh.
Wacha niulize vile ulikuwa you know you had everything, right? Mi hata sikujua it happened on Friday, right? Mbona aenda kumwambia a Google sijui level 40 amenishinda na level moja level. My husband hata hajui hizo mambo ya ma level, and whatever he gives me, whatever I do with my money is my money, whatever he does with his money, kila mtu ako na pesa zake. We don't monitor who does what. Na that's why hata hakuniuliza hizo mambo yote mpaka mkaongea naye kwa simu. So why did he have to tell him Google about level, fungua sudo uchungulie Google level gani? Like because nimemshati mpaka anamwambia umenishinda na level, amenishinda na level moja. Why he didn't tell him when I was level 20, level 30 na tulikuwa the same? Why venye nimempita na level 41, of which I don't care about the levels. I've been gifting off TikTok. It's not the first one, and my family, not everybody knows that. Who knows me knows that, right? Nimekuwa nikigift. It's not like about hizi mambo ya level. Hata with that level kuna watu naopeanga M-Pesa, they know wako TikTok, right? It's not about you, but mbona amwambie enda Google level, amenishinda na level moja? What does hiyo level zinamaanisha nini?
It means he's in competition with you, Chebo.
My husband doesn't even aangalie level for what. That's what I'm trying to understand.
Ala.
Was that important to go at the end Google?
Kwa sababu Steve Nice yako level 40, wewe uko level 41, analalamika kwamba
But anamwambia amenipita na level moja. What is that? Like ni nini? What for what?
We,
Mbona akumwambia nikiwa level 20, level 30? Vile nimempita level 40 na ni mabish, like anajua place ya kunipata, anajua place ya kumpata. Na they think that you don't know. You know even my children umeshaongea nao. Eh? My daughter umeshaongea nao, yeye na Jennifer, the only people who knows me is Jennifer. And my husband knows only Boscan and Jennifer, period. Na Opulent, actually. Yeah, Opulent family, those are three people they know, and Steve. Those are the only three people anawajua kwa hii TikTok.
we.
Na kwa nini anizungumzia hapo kwa hiyo club? Mimi nilikuwa nahusika vipi kunizungumzia mimi ni jambazi? Ujambazi wangu
Na ni yeye ndiye ali approach my husband alikuwa ali approach.
na yeye ndo aliapproach, yes.
What?
Thank you.
Kwa BK tunashangaa watu kana nini, hata mimi sikuwa najua story. But then mtu amenipigia story very close to Steve.
Sikia.
Nakwambia Steve nani amenipigia, akaniambia enda uambie Steve achane hizi story, achane hizi story, asi address Boscan.
Steve Nice acha kunizoom mara hii.
Unaelewa? So mimi sikuwa najua, kumbe hata nikashushwa, tukashushwa mimi na Arwa because mimi nilikuwa nafikiria
Steve acha kunizoom.
Thank you, Ketura.
juu bwana Chebo ni best ya nani, ni best ya Steve, na kule tu amekuwa provoked na Boscan. Nilikuwa naona kama ana direct the emotions, arisha tu kwanza kwa bwana Chebo wazungumze kama ni mabeshte, na huyu si mtu wako TikTok. Kumbe vitu ni vile umevikuta menace, unaelewa? Ndio nikaambiaje
Hivyo usijaribu kusikiza because huyu Raf Muli ndiye alisema akituambia asubuhi msifungue, alisema afungue story, alafu Aru akamwambia usifungue, huwezi jua kama Aru na huyu Raf wanaongea.
no, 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 no.
Mm.
Mimi tulikuwa tunafikiria ya
Muli anakuanga mnafiki sana na Chebo kuwe very careful na
Unakuwa mjinga.
Unasikia? Hata ituko tunajua hiyo ni kama ni hizi stories za
za watu anataka.
Anakuanga ameolewa na Zuzu, anakuanga ameolewa na Zuzu.
Chebo. Sisi tulikuwa tunafikiria ile story yao amekodi watu 3 million I think watu, unajua watu kutoka jana mwenyewe.
Boscan, Boscan.
Unajua kwa nini watu wanaogopa ati Boscan atakuja live matusi sijui nini.
Yeah.
But I really appreciate juu nimepewa trip. I'm gonna be flying out. So I appreciate nitalilia huko huko juu.
Wow.
Unajua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.